Karibu Ndiba TV.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ndiba TV? Kasamalo_ ndo jina langu pale Instagram, unaweza kunifollow. Leo bwana tumepiga story na Rapcha kutokea Bongo Record, iko chini ya P-Funk Majani, na Rapcha amefunguka vitu vingi zaidi ndani ya Ndiba TV kuhusu maisha yake na safari yake mpaka pale Bongo Record. E bwana Rapcha, hivi zamani ndoto yako ilikuwa ni ndoto ipi?
Ya, mziki ni kazi ya ndoto yangu kabisa. Ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza tangu niko mtoto kabisa kukifanya, na nashukuru nimeweza kuishi kwenye hiyo dream.
Lakini Rapcha, kuna mambo mengi katika maisha ambayo tunapitia na mengine huwa yanatufelisha. Je, ushawahi kukata tamaa juu ya jambo fulani hivi?
Mambo mengi yametokea, lakini kwenye maisha kuna time ambapo unagundua kwamba hutakiwi ku regret sana kwenye vitu ambavyo umevipoteza, kwa sababu ni step pia ya kuendelea kujifunza vitu vingi na kuendelea na maisha mengine. Yeah, so siishi sana kwenye past, ndo maana nakuwa naachia vile vitu ambavyo vimepotea viende na kukaribisha vitu vipya ambavyo ni positive. So mambo yapo ambayo yanatokea mengi na mabaya, lakini kuyapata nafasi ya kuyakumbuka sana nakuwa siyapi sana. Kwa hiyo ndo maana nakuwa natengeneza sana positive energy ya kuweza kumove.
Rapcha, kuna vijana wengi ambao wana trend kupitia kiki. Nafahamu utakuwa unawajua. Hivi unaweza kunitajia vijana hao ambao wanatamba kupitia kiki hapa town?
Msanii ambaye ana trend kwa upepo wa kiki na skendo, sidhani kama naweza kutaja kwa sababu sijafanya research hiyo moja kwa moja. Nafuatilia sana vitu ambavyo vinaweza vikanipa challenge ya kumove forward zaidi, lakini sina takwimu ya mtu ambaye nina uhakika kwamba amebebwa na upepo wa kiki na skendo, kwa sababu sipendi pia kufuatilia sana drama kama hizo. Labda nikutane nazo tu kama hivi, yani unajua kuna kile kitu kimevuma sana unakutana nacho hivyo, lakini hizi nyingine nyingine unakuwa zinanipita sana, nakuwa sifahamu.
Hivi Rapcha, ile safari yako mpaka kufika hapo Bongo Record chini ya P-Funk Majani ilikuwaje kuwaje? Maana Rapcha kama upepo fulani hivi ulimpitia mpaka kuwa chini ya P-Funk Majani, azungumzia Bongo Record.
Safari yangu niliweza kusainiwa baada ya kuonekana Instagram na Majani akawa ameniona nikiwa najipromote kazi zangu, so akawa amevutiwa na kazi na talent ambayo mimi nilikuwa nayo, so akaweza kunipa nafasi ya kuwa signed Bongo Records. So nikaweza kumove kutoka Shy-Town mpaka Dar na nikawa officially signed Bongo Records.
Kwenye mashairi yako ya ngoma yako mpya, ngoma ya Vunga nazungumzia hapa, umewachana watu wengi zaidi. Nipe siri ya mashairi hayo bwana, uliyapataje pataje mpaka ukaweza kuachana watu wengi?
Mashairi ya Vunga nafikiri ni namna tu yanagusa watu tofauti, yani kila mtu kuna namna yake miisho fulani ashawahi kukutana nayo, ndo maana ya Vunga mashairi ambayo yapo. Kwa katika yale mengi kila mtu kuna namna atakutana na kitu chake ambacho amekisikia sehemu yoyote na ataweza kitamkumbusha kitu fulani au atakuwa na jambo ambalo anaweza kulizungumzia kuhusiana na Vunga. So hata nilipokuwa naandika mashairi hayo nilikuwa natengeneza picha hiyo ambapo niwe na sound ambayo itamfikia kila mtu, afu na kila mtu atajiona ni sehemu ya hiyo.
Rapcha, unajua ni kweli wasanii wanaishi maisha magumu, ila wengi wao wanafeki maisha kwenye mitandao ya kijamii. Je, Rapcha yeye maisha yake yako vipi bwana?
Maisha yangu ni ya kawaida, ni the way ambavyo unaona kile ambacho nakiona ndo kile ambacho kipo. Kwa hiyo ni ya kawaida, ni ya kawaida sana. Yani hamna, yani kwa watu ambao wamebahatika kukutana na mimi au kwa wanabahatika kuniona kwa namna yoyote, nafikiri wanaweza wakaona afu wakakupa picha halisi ambayo wanaiona. Yani kile ambacho unakiona maybe mtandaoni ndo kile ambacho unakutana nacho hata tunapokuwa tunakutana sehemu. Kwa hiyo ya wasanii wengine kuna wapo ambao wanakuwa wana lifestyle fulani ya social media sana, lakini kwenye real life kuna namna ambavyo inakuwa tofauti. So once ambapo mtu unaweza kupata nafasi ya kuwa karibu naye maybe ukamuona, unaweza kugundua vitu kama hivi.
Hivi Rapcha bwana, ugumu wa kufanya kazi na P-Funk Majani uko wapi? Ukizingatia P-Funk Majani producer ambaye yuko very serious, anaga mchezo mchezo bwana kwenye kazi zake.
Hapana ugumu wote kufanya naye kazi, zaidi sana ni vizuri kwa sababu kila siku unajifunza kama vile una nafasi moja tu ya kukaa pale. Yaani kila siku anakufundisha kama hamtakutana tena. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na sioni kama kuna ugumu wote kufanya naye kazi.
Rapcha, je, uwepo marapa wengi wadogo wadogo unakupa changamoto zipi kwenye game bwana?
Hapana changamoto zaidi sana ni challenge kwa Kuzidi kuangalia tunapelekaje nani mziki wetu wa hip hop katika level ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo naona kama ni challenge na nafurahia ninachokisikia, so naona ni njia mojawapo ya kuendelea kumove.
Kama ulivyoweza kumsikia Rapcha bwana kuhusu maisha yake, safari ya kwenda pale Bongo Record na ngoma yake mpya ya Vunga. Hii ni Ndiba TV. Kwenye ukurasa wetu wa YouTube tunatumia Ndiba TV, lakini pia kwa Instagram tunatumia Ndiba TV. Kasamalo underscore jina langu, unaweza kunifollow.
Ndiba TV,